We did our simple calculations. Sarakasi Dome iko na 1500 maximum capacity plus standing. If each person anakuja the show anatulipa 500 shillings, tuko na 750,000 shillings per show. If we do 5 shows, that is 3.7 million just one weekend of showing. Imagine if we show it for 3 more weekends. Tuko na 15 million shillings pesa taslim. With that calculation, tukaingia into a deal of producing the show that almost took me to the city mortuary. Kama si shock, basi ni shock ingeniua. Around 5 or 6 weeks to the show, mimi napigiwa simu. Boss, we are being sued. We are being sued. What do you mean we are being sued? We are being sued na nani? Juu tumefanya nini? This is the story of Makmende for President. Haya, ya. Episode ya leo watu wangu. Hey, hey. Hey, haya. This one will inspire you. Mutume kitu. Itawa inspire mutume kitu. Mjue ile shida tumepitia hii industry sio kidogo. Getting where we are, tumeona mambo mengi. We're getting to the story in a minute as usual. Key announcements. Remember, we have a Valentine couples dinner taking place on the 14th. Where is the venue? 4 Point Sheraton Hotel pale Hurlingham. Mtu yangu, ushapiga dinner kwa rooftop. Tuko na the super band, Fila and the Red Fourth Chorus will be entertaining us. Just to mention but a few, a super guest speaker as well. You can't afford to miss this. Only 30 slots available. 30 couples, that is all we are looking for. Please send us an SMS. The number is 0741 689 440. Tutakupatia the details, tutakuingiza kwa form. This Valentine's tunaichapa style moja fine, thank you. Weka hiyo kando for 1 minute. Thank you guys for those who've been contributing. Asanteni sana. Of course, our M-Pesa PayBill number is 565234. We have a PayPal account for guys in the diaspora. Thank you for coming through with your support. And our M-Pesa line is still 0741 689 440. Make sure you watch. Ukimaliza kuwatch yote, kama huja subscribe, subscribe now and please turn on the notification bell. Notification itakuja haraka na faster. Are you ready for Makmende for President? All right, let's do this. First things first, the year 2011. Major things may happen 2011. 2011 is the year I produced the winning play, Kenya National Drama Festivals, na Alliance Girls. The play inaitwa Hell's Kitchen. Moto kama pasi. The same year 2011, kwa Nationals bado nilikuwa na narrative number 2. Kuna jamaa anaitwa Gitao alikuwa amefanya narrative na shule inaitwa Kihumbuini. Wakaenda Nationals lakini akafeel bana hii play bana hii narrative hebu kuja uipatie overhaul. So I went did an overhaul of that narrative, nikasukuma wasichana wakaenda Nationals wakakuwa namba ngapi? Number 2. Shikilia hapo. 2010, the year before, nimetoka kuproduce the winning narrative na Murang'a High School. Hiyo tumeenda tumechukua Nationals, tukaenda mpaka State House, tukafanyia Kibaki na Kalusi kale kakitu. So at this point I am on a roll. Ukisoma magazeti wanakuambia the best director in the country. BudaBoss anafanya mambo yake. Oduor Jagero right there. Huyo ni super author. Jamaa ameandika vitabu ni nini, but this time round ameandika a masterpiece musical play. Ameititle Makmende for President. The only thing Oduor Jagero anahitaji For a super play you need a super director. Tafuta BudaBoss afanye mambo yake. So tukaitana, tukakaa chini na mkutano na Oduor Jagero, script ndio hii. Nataka mazee udirect na uproduce kitu. Kaambia sawa, tukaingia into a deal as co-producers to produce Makmende for President, the musical play. No problem. Tunahitaji mazee venue inaweza kubeba bonge la watu. Sarakasi Dome iko na capacity kubwa sana. We need money we can get in the numbers. Why? Because the timing of hii play ni perfect sana, because tuko in the electioneering season. Watu wanaongea mambo ya siasa 247, campaigns zimeanza kushika moto sana. Kumbe ni sawa. We go and get Sarakasi Dome. Hii itakuwa poa. Now, a super play needs super cast. Nikamwambia hewe. Tukatafuta mazee cast iko na talent. Wacha nikwambie tu a few people walikuwa kwa hiyo cast. Olympia Owira. Huyu msichana mmemuona kwa so many dramas, Maisha Magic. Amefanya mambo, alikuwa kwa hiyo cast. Alex, huyu jamaa unamuona hapa, huyu ni super gospel musician na pia anapiga mashow pale, kuna show anafanya TV47 as we talk, alikuwa pale. And many other guys, big guys, great talent. Talent ilikuwa kabisa. Ndio ajue hii show ni show kubwa. Hey, pea watu kandarasi wewe. Iko nini? Kapea watu kandarasi. You will be paid X amount of money. And ujue we are serious. You will be paid immediately after the last show. Pesa taslim. Tunajua boss, get collection. Kama show moja ni 750,000, eh? Alafu after umefanya 5 shows uko na 3.75 million. Utashindwa kulipa msanii? Hawezi shindwa kulipa msanii. Sign kandarasi. Kasaini. Pea talent, sign hapo. Talent ikasign. Tuingie rehearsal. Tukaingia rehearsal. Tumepiga rehearsal miezi kama 3. Piga, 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 piga. Around 5 or 6 weeks to the show, mimi napigiwa simu. Boss, we are being sued. We are being sued. What do you mean we are being sued? We are being sued na nani? Juu tumefanya nini? Naambia wewe fanya hivi. Wewe kuja mkutano tukupatie details. Haya. Haya. Twende mkutano. Ehe, who is suing and why? Kumbe the name Makmende iko associated na copyright, inaoniwa na Just a Band, mti yangu. So Oduor Jagero yeye aliongea na one of the, I think either member ama msako close to Just a Band. Akamwambia, niache by the way, nataka kufanya play naita Makmende for President. Si ni sawa nikitumia jina Makmende? Akasema, hey, no problem. It was a light note discussion, hakuna watu waliandikiana anything, waka move on. Sasa tumeanza kupata interviews kwa maredio. Redio zinapiga story pale. Boss, Makmende for President. Makmende for President. Nani hawa wanashine na jina yetu? Kumbe huyo jamaa hakuenda akaambia the entire group, hii ndio kitu tumeagree na huyu jamaa. Aliona it's an easy thing, haitaleta issue. So the time ilika inaanza kukua na traction, ikaanza kuattract issues. Thank God Just a Band wako na hati ya usanii. Walianza kusikiza enyewe, nikamwambia Oduor enda ongelesha wadhi. Wakakaa kuongea, jamaa akajieleza kwa sababu yenyewe ni play ni nini. They were able to calm down, wakanotice yenyewe hakuna anything crazy tunafanya about it. Wakaturuhusu tuendelee. Akasema phew. Nilikuwa nimeona venye 5 million imenitoka mdomo ndio mwa. Lakini naona nyama ya 5 million imerudi. In fact, now that imerudi, hata hiyo bulbul hatanunua. Kuna mtu ako na shamba nyuma ya hadi police station hapo Karen. Huyo ndio tutaenda kutafuta, lakini wacha pesa kwanza ingie. Tukapiga debe, the day finally came. Opening night, mti yangu, Sarakasi Dome pale Ngara. Sema show kujaa, mti yangu. Sema show kujaa.
Na viti empty. Ah, bro, kulikuwa na watu kama 70 including cast na crew na mabibi zetu wenye wako complimentary tickets. Ga! Lakini tukasema wewe guys, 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 no, hii si kitu ya kufanya mtu wa panic. Hapana, relax bana. Hii ni opening night. Inakuanga hivi, eh? Kesho ni super Sato. Friday watu wako kazi nini nini. Saturday ndio mtu. Haya, in fact sijui kama tutaweka, hatuwezi weka viti nje pia watu, anyway itakuwa tricky juu lazima waone play because numbers zitajaa kujaa. Wacha tungoje show ya Saturday 3 p.m. Sarakasi Dome. Watu nianze gari mna kama. Wewe Sato nibukie kiti na kama. Oya buda. Msibu niweke kiti bana, sasa hivi kusikia imejaa na kam. Sawa. That Saturday ndio ile siku Grogan kuna kwaga na mechanics wa pale Grogan around area ya Globe Roundabout. Wakadecide government of Kenya imewabeba baby for long, wamekasirika na certain things. The only way to get the government to listen is to go on a strike. Waka strike, wakaleta rabsha pale tao. Area yote ya Globe nini, polisi wamekuja, tear gas pa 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 pa, risasi pa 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 pa. Kidogo magari, gari yote inataka kupita Ngara inageuza, inatafuta alternative route. The same radio stations zilikuwa zinasema guys, you can't miss Makmende for President the play. Ndio the same stations zilikuwa zinasema that Saturday mchana Ngara is a no go zone. Ule mtu amevaa spoti anataka kutoka kwa nyumba, anasikia Ngara is a no go zone, anatoa viatu, anakunja mguu. Boss, in fact niliona gari ya kwanza ikipita hiyo barabara ya Ngara around 5 ikielekea huko. It was like a ghost town because watu wamepigana nini, tear gas, chaos, da, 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 da. Magari hazipiti hapo, matatu hazipiti. 3 p.m. show we had 1, 2, 3 people kwa audience ya 1500. 6 p.m. show, slightly higher number. Tukasema wewe, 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 tunakaa ni kama tuko na crisis, lakini hopefully Sunday itakuwa siku ya ku. Sunday numbers zikakuja kuja kidogo, but not even one day tulikuwa na anything close to half of the auditorium imejaa. The fifth show imeisha, tukasema hata sitaki kusikia numbers. How much money do we have? Bada pesa iliwekwa kwa mkono, tukaangaliana na my co-producer, tukajua kamenuka. Tukajiita mkutano, tukasema first things first, we need to clear the venue. Thank God kulikuwa na boy mmoja mpoa sana alioga hiyo time Sarakasi ndio anaitwa OJ. Alikuwa kijana tu, alikuwa ni boy wetu pia. OJ sasa mazee different mambo, mazee show imechapa. I know tuna owe hii amount of money. Is it possible tu tulipe mazee? OJ akasema sawa, hii whatever mko nayo leteni, nitaenda kujua venye ndaongelesha management. Thank God. One problem down. Tukarudi kasema sasa, between mimi na wewe tunaweza afford transport ya cast. Tulipe cast transport waende nyumbani. Hiyo ingine tutakuwa na madeni ya kudeal nayo, sijui hatujalipa nani, hatukuwa tumemaliza kulipa set nini, hizo deni zingine zote we will deal with them afterwards. While tunapanga hivyo, jamaa talent amesema na namna ni ile contract ilikuwa inasema tunalipwa leo immediately after the show. Nisaidie na contract yangu kidogo. Sawa. Cast ika change. Wakaijita mkutano. Haya bro. Pesa yetu wacha tujaribu kuambia cast. Basi hata jinsi mmeona. Kwani mlikuwa mkiperformia nini? Si hata jinsi mnaona mnaperformia viti. Hatujakuwa na watu. The show has not worked venye tulikuwa tunapanga.
Talent ni nani? Wacha upuzi wewe, tuliandikiana wewe. This is a legal contract hapa. Da, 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 drama. Wengine kidogo watushike mashati. Niko basi hata bata mkitushika mashati. Okay, shikeni shati basi. Kwa nini shati iko na pesa? Hata mtupige. Kwani pesa inatoka wapi? Hakuna, hatuna in fact nyinyi afadhali nyinyi the only thing mlitumia ni fare kukuja rehearsal. Sisi zile deni tuko nazo za kudeal nazo hapa. Pesa tumeweka already kutengeneza set ikazama. Pesa tuliweka kufanya marketing ikazama. Vitu hii tuna madeni zinatoka hapa mpaka hapa. Some walielewa. Some walitoka hapo with a lot of anger and in fact kuna watu mpaka wa leo as we speak hatujawahi ongea. Venye wali walk out hivyo, wali walk out wakarusha mkono wakasema kwenda huko. Some waliachana na usanii completely, they moved on, wakasema kama hii ndio usanii, wacha ikae. Others wali pick up themselves, waka move on, the likes of kina Olympia, kina Alex wakafanya mambo yao. What is the lesson watu yangu ya Makmende for President? Because kuna watu wengi mnaingia usanii mnafanya mambo yenu. You cannot budget with gate collection money to run everything na haujajua in advance. Because there are too many variables, too many variables that can make whoever alikuwa amepanga kukuja asikuje. Some of the few things you can do to cushion yourself, ask for advance payments. By the time kuna particular time limit umejipea, you can be able to tell if you have numbers or you have hot air, because proof is in the pudding. If nobody has committed anything, taanza kutafuta pesa na mapema, na kama imeshindikana, you rather postpone than do a show that is going to, I mean, leave you in debts that cannot be counted and leave a bitter taste in the mouth of people who have given of their talent with the hope and belief you've got it figured out as a producer. Ukiweza, tafuta sponsor in advance to cater for all the key basics, especially pesa ya kulipa your talent and the crew. You have to have that one sorted before you go on that day ya kupiga. Ndio watu wakikuja show, wanakuja kukuletea profits. Please remember to share, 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 share. Subscribe if you have not subscribed, and please turn on the notification bell as soon as we upload new content, utakuwa umepata ripoti. I'll see you. Asanteni sana. See you next time. Mtu.